Mambo vipi?
Poa.
Labda kwa wale wageni wenye labda hawajai kujua vizuri ama hawajai kuona vizuri, hebu tuweza kutambulisha kwa majina yake.
Majina yangu kamili najulikana kama Mwanahamisi Ali na jina langu la sanaa najulikana kama Mishi Baby aka Official.
Yes, sir.
Yeah, Official Mishi.
Yeah, Official Mishi. Wana Van TV Media ameonekana hapo. Sijui kama wana Yano Shoke hiyo wana Lady J TV. Yeah, kuna muda tumeikuwa naye na tangu ingie kwenye industry tunaona umeleta gumzo sana. Umeanza kupiga teke wasanii wanadada hapa Mombasa. Hebu tuelezee siri ni gani?
Siri ni bidii tu. Yeah, kupambana, kujiamini, hiyo ndo siri.
Yeah.
Yeah.
Alafu kwa mashow umefanya vizuri sana kwa mashow.
Yeah, naweza sema tu ni bidii.
Ni bidii.
Yeah, ni bidii na kujua na kujitambua kwamba wewe ni msanii na unataka nini.
Yes.
Yeah.
Jana tumeweza kuwa naye pale kwenye Mlembe Night na you are the best artist kuperform kwenye hiyo events. Je, ulifanyaje? Kumekuwaje? Yani siri gani yenye uliweza kupitia mpaka ukaweza kufanya vizuri manze? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa the best pale kwenye ile show. Hata uliweza kuwa kulikuwa na msanii anayejulikana kama Steve Simple Boy, but watu wengi waliweza kukusifia sana. Hebu tuelezee siri. Siri tu.
Siri ni kwamba mi nafanya zoezi sana. Yeah. Sina time na marafiki. Time yangu kubwa sana ni zoezi na kazi yangu ya mziki. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii hapa Mombasa, wale upcomings. Sasa wewe si upcomings, usiseme wewe ni upcomings sababu wewe sasa kwa industry umepepea sana. Unafanya vizuri pale sana. Kuna baadhi ya wasanii hapa Mombasa wanalia sana stage, hawawezi kupata chance ya kuperform. But wewe kwako tuoni ugumu wote. Kuna performance umefanya, kuna kicheko chetu sijui umeweza kufanya hapo, ile ya Kilifi tuliona uliweza kuwa kwa posters kama uliweza kuperform. Pia tumeweza kukuona kwenye Mlembe Night. Je, wewe unafanya vipi mpaka unaweza kupenetrate kuweza kupata hizo nini chances za kuperform hapa Mombasa?
Bidii yangu. Yeah, naweza sema tu kwamba maorganizer wengi wananitafuta kwa sababu waliona kazi zangu, wanaona nina bidii kwenye stage, pia niko na energy. Naweza sema hiyo ndo kitu rahisi kinaweza nifanya mimi nikapatikana kwenye show nyingi. Yeah.
Hapo awali tumeweza kupata fununu kuwa ulikuwa na mambo ya kuelezea kuhusu your last management, sababu ulikuwa kwa management na tukaona pia Mishi Baby pia yuko kwa under management, yuko sasa na hustle alone nini alone. Je, labda nini iliweza kufanya ikakufanya uweze kuongelea the last management?
Last management yangu siwezi iongelea sana kwa sababu mimi sahii si Mishi Baby, mimi ni Official Mishi. So ni vitu viwili tofauti, siwezi kuiongelea sana. Acha tu ibaki hivyo, siwezi.
Hebu tuelezee tu labda, tuelezee tu. What happened there?
Kuna vitu vilikuwa vipo sawa ila tumeweka sawa. Yeah.
Kama gani? Ya kuna wasanii wengi wana management wanafanya labda wameporwa pesa kwa hiyo management, labda wame nini, kwengine pia hata machannels huwa zinachukuliwa. Hebu tuelezee labda tujue kama labda kuna shida fulani tuweze kujua.
Shida zipo kila mahali. So eti kwa last management peke yake. Shida zipo kila mahali kwa sababu wasanii wa kike tunatumika vibaya sana. Na hiyo ni kitu wanapenda kuongea. Ndio maana sasa nimekuambia mimi si Mishi Baby, mimi ni Official Mishi kwa sasa hivi.
Official mission.
Yeah, huyu ni mtu mwingine tofauti sana. Yeah.
Hebu tuelezee labda shida zenye umewahi kumbana nazo. Kuna msanii yuko nje pia ajitayarishe labda akipatana na shida kama hizo aangalie jinsi anaweza epukana nazo, aweze kutengeza brand yake iweze kupepea the way yako inaendelea.
Mimi naweza mwambia tu msanii mwenzangu mwenye ambaye ni upcoming, mwenye ambaye hajui industry vizuri, awe strong kwa sababu muziki ni safari ndefu sana, ambao najua safari ndefu nakutana na vitu vingi. Yeah. Utakata tamaa, lakini kitu kibaya zaidi kama umeamua kuwa msanii usiwahi kata tamaa.
Yeah, usiwahi kata tamaa. Ipo siku na wewe utatoka. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wameanza kulia hapa Mombasa, wanalia mambo na place, labda kwa ma TV stations, ma radio stations. Je, wewe umeikumbana na hilo swala?
Ah, nishawahi kumbana nalo, hiyo ni kitu normal. Yeah.
So which means mnakashifu hapa Coast region ama Mombasa regions, stations TV nini radio stations na ma TV stations zinabagua wasanii wale wachanga.
Yeah, sure. Yeah, bila connection Mombasa huwezi toboa. Yeah.
Labda ni vielegezo gani lenye msanii wafaa kuwe nazo labda ndo uweze kuchezeshwa, uweze nyimbo yako iweze kuchezeshwa pale kwenye radio station hapa Mombasa ama TV stations?
Hiyo siwezi ongelea sana. Hiyo siwezi ongelea sana kwa sababu kama nilivyokuambia industry ni ngumu.
Yes.
Yeah, pia hiyo ni moja ya kati ya ugumu.
Yes.
Ndio, kwa hiyo siwezi ongelea sana hapo. Yeah.
Umetuelezea sasa wewe ni si Mishi Baby.
Yeah.
Sasa hii ni official Mishi. Je, official Mishi iko under management ama ni unaji struggle mwenyewe?
Sina management kwa sasa hivi. Yeah.
Na unatarajia labda?
Ila nina watu wenye ambao wamenishika mkono kwa sasa hivi. Watu wenye ambao wanajua industry vizuri. Yeah, watu wenye ambao ni watu muhimu kwa sasa hivi. Yeah.
Hapo jana tumeweza kupata pale kwenye mtandao kuna deputy chawa wa rais pale Marshpool aliweza kuapishwa hapo Disemba hivi ikianza anza hivi, aliweza kuapishwa pale na mkubwa wake Kasipul. Na hapo jana imetoa gumzo sana. Tumeweza kuona amepost pale kwa mtandao wake kuwa mambo ya malavidavi hivi, akaweka picha yako hapo kwenye post pale. Je, wewe uhusiano wako na Marshpool Deputy Chawa uko vipi?
Kwanza naweza sema kwamba Marshpool ni mtu muhimu sana kwenye kazi zangu sasa hivi na pia kwenye maisha yangu. Alafu Marshpool ananikubali sana. Yeah.
Nimemaliza ha?
Kuna ama
Yeah, tumalizie story mwanangu, tujue.
fungua roho.
Labda tujue kama kuna harusi tutarajie, najua pia mpaka mambo tupange pange vizuri, tujipange.
Yeye mwenyewe pia atasema kwa sababu yeye ndo alinipost jana kunitambulisha kwamba mimi ni mtu wake, basi mambo mengine pia atawaambia.
Wow.
Okay.
So you are dating. If you are dating like, eh? Acha kucheka, tuambie.
So, na swali hapa. Kuna dhana ambayo iliweza kutokea juzi hivi karibuni ambayo kusema ukiona msanii yote hapa Mombasa ama Kenya mzima anatamba kwa njia moja nyingine ametoka hapa Pwani. Je, unakubaliana na nini?
Ndio, Mombasa kuna vipaji sana. Yeah.
Siri gani? Ndio nataka mtuelezee watu wenye wako bara huko wajue siri ni gani lazima msanii atoke hapa Mombasa ndo atambe.
Hii siwezi kuongelea sana hivyo vitu vingine. Yeah, kwa sababu kila mmoja ana mbinu zake za kutoka kwenye industry. Yeah.
Alafu sasa mwaka waenda kumeisha, unaelekea kuisha, bado siku chache tu hivi tutaweza kumaliza 2023.
Yeah.
Je, kwa zile mipangilio zako za mwaka wa 2023 umeweza kufaulisha zote ama ni gani labda zenye hujafaulisha tutegee labda?
Huu mwaka nilikuwa nimeplan niachilie album kwa sababu ya mikakati na watu ambao nafanya nao kazi sasa hivi. Bado tuko on process, kwa hiyo huu mwaka maybe hatutaachilia album lakini tutaachilia kazi nyingine nzuri zaidi. Yeah.
Na labda performance, labda events yoyote labda umesign pale tuweze kukuona pia.
Kwa sasa hivi bado sijaongelea show yote kwa sababu mwenye ambaye ananisimamia show sasa hii ni Marshpool. So kwa hiyo maybe yeye mwenyewe atawaambia, ataongea na nyinyi mambo mengi zaidi. Kwa sasa hivi sina ya kuongea ya kuhusu kazi ambayo inakuja au performance yenye inakuja. Yeah.
Kuna baada ya ma event kumeweza kusikika maneno. Kuna ma events zimekuwa mingi hapa Mombasa, na baada ya events kuisha kuna watu wanaongea pale kando, wanasema hao wasanii wenye wameperform kwenye hii event wamelipwa pesa kidogo sana, wengine hata huwa wanaperform bila kulipwa.
Labda wewe umeifanya events yote bila kulipwa tu, yani kujionyesha kwenye stage kwenye hizi events zenye zimeisha.
Hiyo ni challenge yenye hutokea sana na ilinitokea wakati mimi ni upcoming, kama ulivyosema mimi sasa hivi si upcoming. Sasa hivi mimi siwezi kuperform mahali mpaka nikuwe nimesign contract. Yeah, mpaka watu ambao wananisimamia kazi zangu kwa kuwa wameelewana kiasi gani wanalipana, then niende nikaperform. Yeah.
Unaweza tuambia tu labda kiwango ama rate card yako yani ya mapeni hivi inaweza kuanzia kiasi kaa ngapi hivi kufikia kaa ngapi hivi labda approximate tu, yani approximate Mishi.
Hiyo siwezi ongelea. Hiyo siwezi ongelea kwa sababu unajua kuna event yenye ambayo unaweza kuipatia bajeti yako ikakuwa ni sawa. Na pia kuna event unaweza upatia bajeti yako ukawa umejifinyilia. Yeah.
Sasa Mishi Baby, Marshpool angekuwa hapa sasa hivi, ungeweza kumwambia nini? Live kwa kamera.
Ningeweza tu kumwambia kwamba yeye ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Yeah.
Hebu malizia wanangu, malizia.
Hiyo tu. Malizia bana.
Kuna mtu yuko huko anataka yale, labda anangojea aone labda kama Mishi Baby afanye mambo na dating aweze kupiku labda.
Malizia.
Tungojea harusi.
Malizia uko soko ama ndio umeenda hivyo ama.
Sipo soko sasa hivi.
Aha.
Yeah.
Hapo soko.
Hapo Marshpool malizia. Malizia.
Wewe na Marshpool vipi? Hebu tuelezee. Hebu tuelezee siri.
Wataka vya ndani.
Ndani.